Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Siku zote huwa naachwa kinywa wazi kila nifikiripo kuhusiana na kiungo kidogo cha mwili kiitwacho ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo mno katika mwili wa mwanadamu, lakini chenye dhima lukuki za kuzibeba katika mchakato wa kumfanya mwanadamu aendelee kufurahia utamu wa maisha. Nilipokuwa mwanagenzi kinda shuleni, nilisomeshwa kwamba ulimi ni nyenzo ambayo kwayo sisi huweza kuitumia vilivyo njia mojawapo kati ya zile tano za ufahamu, ambayo ni kuonja. Inasemwa na wadukuzi wa mambo ya kimaumbile kwamba ulimi ndiyo makao ya ladha zote za vinywaji na viliwaji. Uchambuzi juu ya fani hii ya ulimi unadadavua kwamba ncha ya ulimi huonja ladha kali kama vile chumvi, ugwadu, ukakasi na kadhalika. Mgongo wa ulimi huonja ladha za utamu, na kwamba shina la ulimi huonja ladha za uchungu. Takwimu juu ya kazi za ulimi inaniacha hoi pale ninapopambazukiwa ya kuwa kumbe ulimi ndio gia ya kwanza kabisa katika mwendo wa umeng'enyaji wa chakula katika mwili. Ulimi huhusika vilivyo katika kuzalisha dutu ya majimaji itwayo mate, ambayo hufanya kazi ya kulowesha, kulainisha na kuziselelesha hadi kwenye koromeo. Mchakato huu ndio unaoitwa umeng'enywaji. Mate yazalishayo na ulimi kwa asilimia 95.5 ni kimiminika. Kimiminika hiki ni mchanganyiko wa maji, elektrolaiti, kamasi, seli nyeupe za damu na glycoprotini. Pia huzalisha viini vyenye kinga dhidi ya kampaundi zisizotakiwa au zenye madhara katika mwili. Pamoja na kazi zote hizo, uonjaji wa ladha, uvurugaji wa matonge, umezeshaji na ulinzi wa mwili dhidi ya maadui wawezao kupitia kinywani, usidhani kwamba ulimi hupata likizo. La hasha. Hata mja uwapo usingizini, bukheri hamsa ishirini, ulimi huwa ukingali kazini, ukisukuma mate kooni kwa ajili ya kuchakata upumuaji na kuyasambaza mengine katika pachipachi za meno ili kuyeyusha mabaki ya mlo yaliyogandamana humo yasiweze kuzaa bakteria hatari. Kwa mlolongo huu wa majukumu ya ulimi, waweza kukubaliana nami kwamba ulimi ndiye punda wa dobi katika mwili wa mwanadamu. Je, unadhani kwamba hizo tu ndio kazi pekee muhimu kubwa za ulimi? Umekosea sana. Hebu tega ndeo za masikio yako vilivyo, upulike nikujuze majambo ya mtutumo yazinduayo mioyo. Ulimi ni zana adhimu ya mawasiliano ya kiutu. Wasomi, watawa na manabii waliutumia ulimi kuzibadili kaumu kifikra, kimwili na kiroho. Kwa ulimi mmoja mwanadamu anaweza kuwa mahiri wa lugha zisizohesabu. Ni kupitia ulimi mapenzi yalijengwa na suluhu kupatikana. Kwa msaada wa ulimi waghani walighani na kusisimua mitima ya wasikizi wao. Kupitia ulimi maneno laini yalimfanya hata Firauni wa Musa awe lofa mbele ya Bi Asia radhiallahu anha. Kwa ulimi huo huo, methali ya Kivenisi inasema mwanamke hutawala mwanamume na mwanamume hutawala dunia. Ulimi ulipotumiwa vyema, Mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuunganisha bidii zote za watu wa bara Arabu na pembezoni mwake katika dafaa moja. Kwa unyofu wa ulimi, mtu hufanikiwa kuwafanya hata maadui wakubwa wageuke na kuwa mtipane kwa mapatano na ushauri. Ulimi unaweza kuunganisha watu waliohitilafiana kwa kabila, rangi, dini, wakawa masahibu wa ajali moja na kaburi moja. Ulimi bwana, we acha tu. Ulimi pia ni silaha ya maangamizi, tena ya kutisha hivi hivi. Kupitia ulimi, mlengwa huweza kusambaratishwa pasipo hata unywele wake kuguswa. Usipotumiwa kwa adili na iktisadi, ulimi ni maafa. Ni kwa hali hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa tamko, ihfadh lisanaka, chunga ulimi wako. Hivyo ulimi, sawa na hekima hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndicho kiungo cha kuchungwa zaidi katika matumizi. Ingawa ulimi hauna mfupa lakini ugongapo mtu hufukuta kuliko pigo la nyundo. Ulimi unaweza kukufarakanisha wewe na ndugu zako wa damu, mkawa mahasimu sugu. Urafiki umepata kutoweka, ndoa zimeweza kuvunjika, koo zimepata kusambaratika na mataifa yamepata kuangamizana kutokana na matumizi mabaya ya ulimi. Hadhrat Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alipoitafakari ile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitoka na falsafa nzito sana, akasema ni heri mguu unaoteleza kuliko ulimi unaoteleza. Naam, maneno yake kuntu kabisa, maana mguu wako unapoteleza waweza kukujeruhi wewe mwenyewe tu, lakini sio ulimi bwana. Ulimi ukiteleza waweza kuidhuru kaumu nzima. Hivi ndivyo ilivyo kwamba ulimi huzaa maneno, maneno huzua majambo. Kwa hiyo utelezapo pasipo hadhari, chuki husimama kama bafe na kutema sumu katika mahusiano ya jamii. Dhuluma huibuka kutoka mafichoni pake irande kushindana na adili. Bila shaka tunatakiwa kuhifadhi sana matumizi ya ulimi. Ulimi ni hatari. Mtaalamu mmoja alisema kwamba sababu ya sisi kupewa masikio mawili na ulimi mmoja, maana yake ni hii ya kwamba tusikilize sana kuliko kusema, na inapotubidi kusema basi tuseme kwa tuo na sio kupayuka na kuorojoka pasipo hekima na taadhima. Mshairi mahiri aliwahi kuandika zamani na kuasa usikie, usemaji ni karama, maneno usirukie, sema mambo kwa kupima, utamkapo ujue, neno halirudi nyuma, ukosapo neno jema heri ujinyamazie. Basi somo yangu nikupe ukonikoni wa akiba. Ili uhifadhi ulimi wako, punguza maneno, maana dhambi ya ulimi huziturufu dhambi za viungo kwa ujumla wake. Mwanatheolojia wa Kimarekani Kasisi John Osteen aliyeishi mwaka 1921 hadi 1999 aliwahi kuandika kuwa you can change your world by changing your words. Remember, death and life are in the power of the tongue. Kwamba unaweza kubadili dunia yako kwa kubadili tu maneno yako. Kumbuka, kifo na uhai viko katika nguvu ya ulimi. Halikadhalika, Imam Muhammad ibn Sirin radhiallahu anhu, bingwa wa taabiri za ndoto, aliandika usia muhimu mno kwa maneno yafuatayo: lau ya'lamu alladhi yatakallamu anna kalamuhu yuktiba alaihi laqalla kalamuhu. Kama mtu anayesema angejua kwamba maneno yake huandikwa, basi bila shaka yangepungua maneno yake. Ni vyema mpendwa wangu ukazingatia methali hii ya Waarabu, wa in kana alkalamu min alfidda fasukutu min aldhahabi, kama kusema ni fedha basi kunyamaza ni dhahabu. Ni wako yule yule mwanagenzi wa hikma Abdullah Khamisi Mbanga Kungwi, nikishuka kutoka jukwaa la hikma.